Ipasavyo. Pengine tuanzie pale mwalimu, pale kwenye mofimu.
Wajua mofimu tumeamua tuseme tuzungumzie mofimu na viambishi kijumla, kwa sababu kuna wanafunzi huwa wanachanganyika kati ya viambishi na mofimu. Japo vile vile kuna muingiliano fulani kati ya viambishi na mofimu. Mofimu huwa ni kipasho kidogo sana katika neno chenye kubeba maana na haiwezi gawika zaidi. Kipasho kidogo sana katika neno chenye kubeba maana na vile vile haiwezi kugawika zaidi. Hiyo ni mofimu. Kisha viambishi ni mofimu ambazo huambatanishwa katika mzizi wa neno ili kuleta maana. Viambishi sasa ni mofimu ambavyo huambatanishwa katika mzizi wa neno ili kuleta maana au dhana fulani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kuna mwingiliano kidogo, labda nitasema kiujumla kwamba mofimu, viambishi vyote ni mofimu, lakini mofimu zote huwa si viambishi.
Viambishi.
Naam.
Viambishi vyote ni mofimu, lakini mofimu vyote sio viambishi.
Si viambishi.
Ndio hivyo basi, mtazamaji, tuzamie basi masuala hayo kwa undani kabisa mwalimu.
Naam. Sasa mofimu, kuna aina mbili za mofimu. Kuna mofimu huru na kuna mofimu tegemezi. Mofimu huru ni mofimu ambayo hubeba maana kamili na haitegemei viambishi ambavyo vitaambatanishwa katika mzizi wa neno. Mfano, na vile vile hauwezi ivunja kwa sababu ukiivunja maana itapotea. Mfano, ukiangalia neno kama sahani. Sahani haiwezi chukua kiambishi ngeli. Kwa hivyo ni mofimu ambayo ni huru, haitegemei chochote. Sahani hata katika ngeli, sahani, ngeli ya sahani ni easy. Kwa hivyo utasema sahani imepasuka, sahani zimepasuka.
Zimepasuka.
Kwa hivyo sahani itabaki, itasalia vile vile. Kwa hivyo sahani ni mfano mzuri wa mofimu ambayo tunasema ni mofimu huru, haitegemei chochote. Mofimu tegemezi zote huchukua viambishi tofauti tofauti katika mzizi wa neno. Ndio maana unasema kwamba kuna mwingiliano kidogo kati ya viambishi na vile vile mofimu. Kisha tumesema mofimu tegemezi ni mofimu ambayo hutegemea viambishi kuambatanishwa katika mzizi wa neno ili kuleta maana. Mfano tu katika neno kitanda, kuna tanda ile ambayo haibadiliki. Kwa hivyo kuna kitanda na wingi ni vitanda. Kwa hivyo ukiona tu nomino yote, viambishi ngeli, viambishi vya mwisho, viambishi vya wakati na kadhalika, itakuwa ni mofimu ambayo ni tegemezi. Na mofimu huru ni neno ambalo limekamilika, hauwezi ukaivunja zaidi ya pale, na haichukui viambishi na ubeba maana ambayo imekamilika. Na iwapo utaivunja zaidi, maana itapotea. Hiyo ni hicho ni kiambishi ambacho hicho ni kunradhi, ni mofimu ambayo tunaita ni mofimu huru.
Huru,
Na tegemezi nimesema kwamba inachukua viambishi tofauti tofauti, aidha viambishi ngeli, viambishi vya ukanusho, hata virejeshi kama o rejeshi tamati na kadhalika. Naam.
Kwa hivyo ndio masuala ya mofimu pale. Pengine kwa faida ya mtazamaji, tukiingia ndani zaidi mwalimu, ukiwapa mifano zaidi na jinsi ambavyo swala hili la mofimu linavyotainiwa katika mitihani ya kitaifa haswa.
Kuna vitu vinachanganya wanafunzi, ainisha mofimu, bainisha mofimu. Wajua ni sawa kuainisha, huwa tunasema kwamba ainisha ni kutoka neno aina, kwa hivyo unapeana aina. Lakini je, ukiulizwa ainisha mofimu wanataka nini? Au bainisha mofimu wanataka nini? Bainisha mofimu au kuainisha mofimu ni kupeana majukumu tofauti tofauti ambayo yanatekelezwa na mofimu katika neno husika. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba bainisha mzizi wa neno. Iwapo utasema aliyecheza, jiulize mzizi wa neno katika aliyecheza ni nini? Kuna a, kuna li, kuna ye, kuna chez na kuna a. Sasa wanafunzi wengi wanajiuliza, je, nitajuaje kwamba mzizi ni chez kwa mfano? Tafuta neno asilia. Wakikwambia aliyecheza, jiulize neno asilia ni nini? Cheza. Kwa hivyo utoe hivyo vitu vingine vyote, baki na neno asilia cheza. Na ujiulize katika neno cheza, je, unaweza inyambua ikatoa muundo mwingine tofauti? Utasema kuna cheza, kwa mfano kuna chezea. Kwa hivyo unaona kuna ile a ya cheza itakuwa imetoka, itakuwa na e pale chezea. Kwa hivyo utapata kwamba kuna sehemu fulani ambayo haibadiliki, na hiyo sehemu ni cheza. Kisha ukishapata mzizi, mzizi ni cheza. Tenganisha zile mofimu pale ndani. Kuna a, li, ye, chez na kisha kuna a. Kisha baada ya kuzitenganisha zile mofimu, peana majukumu, kwa sababu kila mofimu husimamia majukumu fulani. Kwa mfano a, na hili ni onyo. Wanafunzi ambao wanapenda kuandika kwamba a ni kiambishi kiwakilishi cha ngeli ya awa, utaanguka. Kwa sababu katika ngeli ya awa huwa kuna nafsi.
Kwa hivyo mara nyingi katika ngeli ya awa usizungumzie kiambishi cha ngeli, zungumzia nafsi, kwa sababu a ni mtu au a ni mnyama yote yule. Kwa hivyo ni kitu ambacho kina uhai, kwa hivyo ni nafsi. Kwa hivyo a ni kiambishi cha nafsi ya umoja, a. Kisha li ni wakati. Wakati upi? Wakati uliopita. Ye ni kirejeshi na ni orejeshi katika umoja, aliye. Kwa hivyo kama ni wingi ni walio. Alafu kuna chez, ile chez ni mzizi. A siku zote huwa ni kiishio. Katika ile neno bado, ukisema hata achezae, bado unaona kuna chez pale, kuna a nafsi. Chez ni mzizi, achez a, a kiishio, ye o rejeshi au kiambishi cha o rejeshi au mofimu ya o rejeshi. Kwa hivyo kuna hilo swala la kubainisha mofimu au kuainisha mofimu. Na ujue kwamba iwapo anazungumzia mofimu na wamekwambia ainisha mofimu au bainisha mofimu, wanataka upeane majukumu mbalimbali ya mofimu katika neno husika ambalo limetajwa. Naam.
Ndio swala hilo ambalo wengi wanalizungumzia hapa. Kuna wengi ambao vile naona natuma rambirambi zao baada ya kufariki kwa yule mwanamuziki Tshala Muana. Na hapo anatuma rambirambi zao kwenye dawati la lugha, asema kwamba wanamkumbuka sana yule Tshala Muana. Lakini Mfalme Kabaka, mfalme wa rumba yule, atakuwa hapa jioni, basi atakuwa anazungumzia zaidi kuhusiana na Tshala Muana.
Napenda wimbo wake Dezo Dezo.
Dezo Dezo.
Nilifanyia arrangement ile ya Zilizopendwa. Dezo Dezo ilipendeza sana.
Ilipendeza sana.
Ipo hata shuleni ukija wale wanamuziki wanaimba sana. Dezo Dezo, naam.
Na wewe mwenyewe ametuacha huyo mwanamuziki Tshala Muana.
Binadamu ni mavumbi na kwa mavumbini atarudi, wanasema hivyo.
Kabisa. Kwa hivyo wanawazidi kutuma rambirambi zao. Sawa tu. Tukiendelea pale pale, mtazamaji, mwalimu amezungumzia kuhusiana na mofimu, na najua ni swala hili ambalo linaangaziwa zaidi katika uchambuzi ama uchanganuzi wa sentensi, mwalimu. Pengine sijui kama linajitokezea pale ama swali hili hutokezea wapi haswa?
Swala hili hutokezea tu katika sehemu ya kwanza ya matumizi ya lugha.
Naam.
Maswali ya kwanza yale ya matumizi ya lugha. Na hata katika mtihani wa mwaka jana, mwaka ambao wamefanya huu umekuwepo ili swala la mofimu. Na wajua wakati mwingine unaweza ambiwa ainisha mofimu katika neno lifuatalo kimajukumu au kidhamira au kiuamilifu. Sasa nilikuwa nimesema hapa siku moja kwamba kidhamira kuna muundo na kuna dhamira, ni vitu viwili tofauti. Muundo tunaangalia neno limeundwa vipi kimsingi, kijumla tumeunda vipi neno. Lakini vile vile kimajukumu tunaenda ndani sana. Tunaweza kubainisha majukumu tofauti tofauti ya mofimu tofauti tofauti. Kwa hivyo hili swala haliji katika uchanganuzi, ila wakati vile vile unazungumzia shamirisho, na kuna shamirisho kipozi, shamirisho ala na shamirisho kitondo kwa mfano. Watu wamezoea kwamba shamirisho hurejelea nomino. Lakini kuna wakati mwingine ambapo shamirisho haitakuwa nomino, lakini shamirisho itakuwa katika sentensi ya neno moja. Ukisema alimpiga kwa mfano, na uambiwe bainisha shamirisho pale, alimpiga, hakuna nomino ipo pale. Alimpiga, hatuna nomino. Lakini ajabu ni kwamba kuna shamirisho ipo pale. A ni kiima. Alimpiga, a ni kiima, ni nafsi iliyotenda. Kwa hivyo kiima inajitokeza pale, a limpiga. Kisha m, alimpiga. Mpiga huyo m ni mtu. Alimpiga huyo mtu amepokea athari. Kwa hivyo shamirisho kipozi itakuwa hiyo m, hiyo silabi m. Kwa hivyo ni masuala ambayo nadhani wanafunzi wengi huwa hawaelewi. Ukimpa swali kama hilo umwambie kwamba atambue shamirisho au atambue yambwa katika neno alimpiga, hatapata. Na ni kwa sababu amezoea kwamba shamirisho au yambwa huwa inarejelea nomino, jina au kitu. Lakini watu hawajui kwamba nomino, jina au kitu, nomino, jina au kitu vile vile huwa na kiwakilishi. Na katika muktadha huu ndio nimesema kwamba kiambishi pale m inasimamia nini? Shamirisho kipozi. Kisha kuna a ambayo inasimamia nini? Kiima. Na kiima huwa ni nini? Nomino ambayo inatenda jambo. Kwa hivyo lazima waelewe hilo. Naam.
Lazima mtazamaji uweze kuelewa hilo. Basi swala lingine kuhusiana na mofimu kabla tujaangazia viambishi kwa undani.
Wanafunzi wajue tu kwamba mofimu ni kitu cha kimsingi sana. Tumesema jua maana ya mofimu, Ujue kwamba ni kipashio kidogo sana katika neno chenye kubeba maana na haliwezi kugawika katika haiwezi gawika zaidi, kwa sababu ikigawika zaidi itapoteza ile maana kukusudiwa katika neno asilia ile. Tumesema kuna kuainisha au kubainisha mofimu, peana majukumu ama rejelea yale majukumu ambayo yanatekelezwa na mofimu. Lakini kama umekwambia bainisha mofimu na kuna shamirisho au yambwa, usiseme shamirisho au yambwa, sema aidha ni mtendwa au kitendwa au mtendewa na kadhalika. Na ajue kwamba a siku zote huwa ni kiishio. Ukisema hata pengine alimpiga, kuna a, li, m, pig, a. A ni kiishio. Hata ampigae kuna a, m, pig, a.
Ai.
Hiyo a bado ni kiishio. Siku zote tu jua kwamba a inafaa iwe kiishio, kisha kitu ambacho kitatokea kule mbele. Mara nyingi haswa mbele kule utapata kirejeshi baada ya kiishio. Kirejeshi. Na kuna ile suala la vyo. Vyo kama kiambishi. Alivyocheza kwa mfano, kuna a, li, vyo. Hiyo vyo huwa inarejelea jinsi au namna. Jinsi au namna. Kwa hivyo inachukua majukumu ya aidha kiwakilishi au kivumishi. Itategemea imetokea vipi. Ukisema alifurahisha jinsi alivyocheza na unaambiwa utambue kielezi pale, utachukua vyo. Kwa sababu hiyo vyo ni kiambishi kinawakilisha jinsi au namna. Kwa hivyo ni masuala tu ya kawaida ya kimsingi. Naam.
Na sasa tuangazie viambishi, tuanzie pale mwalimu.
Kiambishi nimesema ni kwamba ni kipashio ambacho huwa kinapachikwa kwenye mzizi wa neno, aidha kabla au baada ya mzizi wa neno, ili kukamilisha maana katika neno. Na nimesema kwamba viambishi vyote ni mofimu, lakini mofimu yote si viambishi.
Si viambishi.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba tunarejelea pale pale. Lakini katika viambishi hapa ndo kuna tatizo. Unaweza ambiwa ainisha viambishi katika neno aliyempiga kimuundo. Ainisha viambishi katika neno aliyempiga kimuundo. Iwapo tunarejelea muundo wa neno, tunaangalia je, neno hili linakaa vipi? Kimsingi muundo, neno limeundwa vipi? Neno litakuwa na mzizi, litakuwa na viambishi awali, kisha viambishi tamati. Kwa hivyo kimuundo, ukiambiwa tu ainisha au bainisha kimuundo, rejelea viambishi awali na viambishi tamati. Vile vile ukiambiwa ainisha viambishi katika neno fulani, tunataka viambishi awali na viambishi tamati. Kwa sababu kuainisha ni kupeana aina. Na ndio ndipo tunasema kwamba katika neno aliyempiga kwa mfano, iwapo unarejelea majukumu ya viambishi kimuundo, basi the first thing you need to do, katika Kiingereza tunasema kwamba lazima ufanye hili kwanza. Unafaa kutenga aliyempiga. Tenga viambishi pale. Kuna a, li, ye, m, kuna pig, kisha kuna a. Unatenga na kistari kifupi. Baada ya kutenga, angalia mzizi upo wapi. Aliyempig. Mzizi ni ile pig. Kwa hivyo pig ni mzizi. Lakini tunarejelea viambishi. Kwa hivyo achana na mzizi. Hata usiandike mzizi. Ni kujua tu kwamba mzizi ni huu. Kisha viambishi vyote ambavyo vinakuja kabla ya mzizi vitakuwa viambishi awali. Viambishi vyote ambavyo vinakuja baada ya mzizi nakuwa ni viambishi tamati. Kwa hivyo utaandika tu, aidha uandike ukienda chini aliyempiga, kisha useme aliyempiga na uweke alama fulani pale useme ni viambishi awali. Kisha aliyempiga kuna a, a ni moja. Baada ya pig kuna a. Kwa hivyo katika viambishi ambavyo vinakuja baada ya mzizi kuna a peke yake. Kuna mtu tu utaona ana akili mzuri anaandika hiyo a, anaweka kistari anasema viambishi tamati na ni kiambishi.
Na ni kiambishi.
Hayo ni makosa ya kisarufi, utaadhibiwa. Kwa hivyo unaangalia, je, ni kiambishi kimejitokeza tu au ni viambishi? Usizoee tu ati viambishi awali, huku mwisho viambishi tamati na ni kiambishi. Mengine wanatokea mengi kama mawili matatu itakuwa ni viambishi, lakini kikiwa kimoja ni kiambishi sasa, si viambishi.
Naam.
Naam.
Ndio swala zito zaidi hilo, viambishi, kiambishi. Na pengine mifano zaidi mwalimu?
Hapo ni kimuundo.
Naam.
Lakini ukiambiwa ainisha viambishi katika neno aliyempiga kimajukumu au kidhamira au kiuamilifu. Kumbuka kwamba uamilifu ni majukumu yanayotekelezwa. Uamilifu si katika masuala ya Kiswahili peke yake. Iwapo kunazungumziwa uamilifu kiujumla, hata watu, majukumu ambayo yanatekelezwa na watu bado ni uamilifu. Kwa hivyo uamilifu ni majukumu ambayo yanatekelezwa na vitengo mbalimbali au kitu fulani husika au dhamira au lengo lake. Kisha ukiulizwa sasa, bainisha au ainisha ki dhamira au kwa kutegemea lengo au majukumu, lazima sasa uanze kutaja, useme kwamba vile ulikuwa unafanya mofimu tu, a kiambishi cha nafsi, li kiambishi cha wakati, ye kirejeshi, o katika ngeli ya awa umoja, pig mzizi, a kiambishi cha kuwakilisha kiishio.
Naam.
Kwa hivyo wakikwambia uzungumzie dhamira, kidhamira, kilengo au kiuamilifu na unaainisha viambishi, lazima utaje majukumu yale, lakini kimuundo utarejelea muundo wa neno husika na useme kwamba kuna viambishi awali pale na kuna viambishi tamati. Kwa hivyo swala la majukumu ya viambishi, na ujue kwamba viambishi vitarudi pale pale. Sasa katika viambishi vile vile, kuna maswali ambayo wanafunzi wanachanganyika. Wanaweza kuambia eleza dhana inayoshughulikiwa na viambishi awali katika neno, alama kama 4 ama 3. Unafaa tu jiulize viambishi huchukua majukumu gani katika neno. Viambishi ambavyo vinakuja kwa mfano awali, kama ukisema kama kilichonunuliwa, ki ni kiambishi awali, cho kiambishi awali, alafu kuna mzizi pale, alafu kuna viambishi tamati. Kwa hivyo unafaa uangalie kilichonunuliwa, viambishi awali vinafanya nini pale. Kiambishi awali aidha itasimamia ngeli. Kama katika ngeli ya ki, utajuaje ni ngeli ya kivi? Kilichonunuliwa. Hiyo ki ambayo imejitokeza pale inaonyesha kwamba ni ngeli ya kivi. Kiambishi awali vile vile italeta dhana ya urejeshi, kilicho kwa mfano. Kwa hivyo cho pale inaleta dhana ya urejeshi. Kiambishi awali huleta nyakati au hali. Ukisema kwa mfano aliye, hiyo a ni nafsi, li inarejelea wakati uliopita. Kiambishi awali vile vile huleta dhana ya ukanusho. Ha kwa mfano, hakuja, ile ha imekuja awali inakanusha. Si ku la, hiyo si ni kiambishi imekuja awali. Kwa hivyo ni masuala ambayo watahini siku hizi wanapenda kutahini ndiposa waone kama wanafunzi wanafikiria. Utaenda kwenye vitabu utapata wameandika popote, lakini utakuwa umeshafundishwa mofimu na viambishi. Kwa hiyo inafaa ujue tu kwamba mwanafunzi, kunradhi, mtahini ameuliza nieleze majukumu tofauti tofauti yanayotekelezwa na viambishi awali. Ujiulize viambishi awali hufanya kazi gani? Ukanusha. Mfano, na lazima upeane mfano. Hutumika katika ukanusho, mfano haku, si na kadhalika. Vile vile uzungumzie swala la kuonyesha wakati, na wakati au njeo ni nyingi sana. Kuna aliye, ata, ana na kadhalika, wakati uliopo, wakati uliopita, wakati ujao. Kwa hivyo swala la viambishi huwa ni changamano sana, lakini ajabu ni kwamba wanafunzi huwa wanachukua muda mwingi sana kupitia haraka haraka na kisha wanamaliza wanaenda kwingine, wasijue kwamba masuala mengi sana hutainiwa kwa njia tofauti tofauti katika viambishi na vile vile katika mofimu.
Na ili kupata alama zote, mtazamaji, lazima ujipange, lazima uweze kumakinika kuhakikisha kwamba unajua tofauti hizo kati ya viambishi na mofimu. Kuna swala ambalo nilizungumzia pale wakati ambapo unasema kwamba lazima mifano uweze kuzitoa, wakati ambapo swali huru linaulizwa kwamba pengine mtazamaji afafanue umuhimu wa viambishi na pengine mifano lazima zitolewe. Kama mwanafunzi hatotoa mifano katika ufafanuzi wake, kuna adhabu atakayopewa?
Nitajibu swali kwa kuuliza, mtu ambaye anafanya makosa siku zote kwa maisha huwa anatarajia kwamba lazima ataadhibiwa. Ukimtusi mtu leo hii, kwa mfano ninavyokuwa kwenye runinga hapa, nikiamua sasa hivi nitusi mtu hapo nyumbani, nitakujiwa. Nitatoka West Media kabla sijatoka nje ya studio, watakuwa hapo makachero wako hapo nje wananingoja.
Vizuri sana. Umefikiwa.
Nitatoka nikiingia kwenye gari nikienda. Huyo jamaa atanifanyia kitu kinaitwa defamation of character kwa sababu nimemtusi. Wakati unafanya makosa ya kisarufi au makosa yote ile katika kazi ya Kiswahili, hauwezi enda bila kuadhibiwa. Na adhabu ni mara nyingi, hakuna mtu atakupiga. Adhabu hapa ni kupoteza alama. Kama alama ilikuwa moja, na inategemea vile vile na maakizi na mwalimu ambaye alitahini. Wakati mwingine mwalimu anaweza, mtu ambaye alitahini anaweza peana mwelekeo kwamba asiyepeana mfano pengine apewe nusu alama. Wengine watasema tu kwamba asipopeana mfano atuzwe sufuri. Kwa hivyo inategemea. Aidha uadhibiwe, upewe adhabu kali, na adhabu kali hapo ni kupata sufuri. Adhabu ambayo ni nyepesi, kifungo kama cha nje, ni kupewa nusu Nusu alama. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukadirie kwamba lazima, na ni vizuri tunajua unaeleza. Kwa hivyo ukiwa unaeleza lazima upeane mfano. Na mara nyingi lengo la kupeana mfano huwa anataka kujua iwapo mwanafunzi alifanya ile inaitwa guesswork ama anajua kitu anasema. Ukisema huonyesha, hutumika kuonyesha ukanusho wa nafsi kwa mfano. Na ukimalizia pale peana mfano, hakuja. Kwa hivyo hiyo ha na unaweka kistari kifupi, hiyo ha ni kiambishi awali. Yule ambaye anataini ataona kwamba kiambishi hicho kimetumika kuonyesha ukanusho kwa mfano. Kwa hivyo mifano ni lazima, haswa watu tunasema katika sehemu ya isimu jamii lazima utoe mifano. Hata uandike sifa vipi naona mfano utapata sufuri.
Sifa bila mifano ni sufuri.
Sufuri.
Kuna swala lolote lingine la kuweza kuangazia kabla tufunge awamu ya kwanza mwalimu?
Tumezungumzia viambishi, tukazungumzia mofimu kiundani sana. Na tukasema kuna aina za viambishi. Na ujue kwamba ukiulizwa ainisha viambishi, utapeana viambishi awali na viambishi tamati. Kwa sababu kuna aina tu mbili za viambishi. Kuna aina mbili tu za viambishi. Viambishi awali na viambishi tamati. Kwa hivyo ukiambiwa ainisha viambishi, tunatarajia majibu mawili tu, viambishi awali na viambishi tamati. Lakini tukienda tukuambia kwamba ainisha viambishi kwa kuangazia majukumu yanayotekelezwa na viambishi hivyo, basi katika muktadha huo utaenda uanze kusema kama kuna a kwa mfano, hiyo a inatumika kufanya nini? Kuna li, hiyo li ni ya kazi gani? Kisha kuna huko mwisho kuna kwa mfano ye, kuna o, kuna a na kadhalika. Kwa hivyo inategemea swali linauliza nini. Kwa hivyo wewe kama mwanafunzi zamia ndani sana katika haya maswala, na vile vile uelewe siku zote. Unajua shida ni pupa tu. Unapewa swali, hujasoma swali, hujaelewa kitu ambacho kinaulizwa, wewe ushakimbilia pale, umeanza kujibu moja kwa moja, nikaona kwamba unafukuzwa, na mwisho unapata kwamba haukuelewa swali. Kwa hivyo soma swali, kwa sababu hili swali ni changamano. Maswali huja kwa njia tofauti tofauti. Ukiulizwa ainisha viambishi na ishie pale, tunajua jibu ni nini. Ukiambiwa ainisha kwa kutegemea au kuangazia dhamira au majukumu, wewe utaenda tena bado unatuambia kwamba kuna kiambishi awali, kiambishi tamati, na umeambiwa uangalie majukumu ya viambishi vile ambavyo vinajitokeza katika neno. Kwa hivyo msingi ni kwamba siku zote soma uelewe, na ukishaelewa mada ambayo tunarejelea, kama sasa hivi natarajia ukishasoma mada ya viambishi ukaelewa, ukasoma mofimu, na ni masuala ambayo huwa yakosi katika mtihani, lazima yatakuwepo. Alama kama ni kidogo sana 2, na huwa ni kati ya alama 2 hadi alama 4, na katika kila mtihani lazima haya masuala huwa yajitokeze. Kwa hivyo elewa viambishi na vile vile uelewe mofimu, na haitakusaidia tu katika hilo swali peke yake. Nimekupatia mfano tukiwa tunarejelea shamirisho, na kuna shamirisho kipozi, shamirisho kitondo na shamirisho ala, na unaambiwa bainisha shamirisho katika neno na neno ambalo katika sentensi, na ukapewa sentensi ya neno moja kama alinichezea. Sasa unajiuliza nafsi ambayo inapokea athari yupo, alinichezea. Hiyo ni inarejelea nafsi, lakini hiyo nafsi si ambaye alifanya, alifanyiwa. Kwa hivyo hiyo nafsi inarejelea yambwa tendewa au shamirisho kitondo kwa mfano. Hayo masuala yatawezekana tu iwapo utakuwa makini wakati unasoma na uelewe kiufasaha. Naam.
Ndio swala mtazamaji ambalo tunalizungumzia hapa. Dakika 5 zimesalia kutimia saa 5 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Awamu ya kwanza naomba tukomeshe hapo mtazamaji, ama tukomee hapo, maanake itakuwa tukirejea baada ya muda usio mrefu katika awamu ya pili, bado tuyaangazie maswala tofauti, lakini kwa sasa mwelekezi wetu Kelvin Kibete anatupeleka mapumzikoni.
Queen of the best melody.
Watu wanasumbua kwa simu.